Okay, katika video iliyopita uliweza kuona jinsi gani tulivyopiga vitu vya awali na nikaelezea hatua kwa hatua. Kwa hiyo kama hukuiona hiyo video hutonielewa hapa. Kwa hiyo naomba kuna kibabo kinapopo hapo juu mkono wa kulia, kikliki uweze kuiangalia part 1, na hii ni part 2 ambapo tunaendelea, na nilisema kwamba kuna vitu na kuachia ukaendelea na creativity yako. So tunarudi, mimi nimefanya ubunifu wangu ambapo nataka kushare na wewe sasa katika part 2 ya video iliyopita. Kwa hiyo cha kwanza kabisa labda nianze kukuonyesha vitu ambavyo tulipiga. Nilipiga hizo pads na nikazipa majina. Baada hapo nikaenda tukapiga strum. Tulivyopiga strum nikapiga hiki nimekiongezea. Hii ni plugin ambayo inaitwa Renegade, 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 Renegade. Anyway, sawa, tunakuja nikapiga kama hivyo, nikaja nikapiga mute, nikaja tukapiga ballad kama unazikumbuka. Hizi niliziongeza harp. Kingine tempo niliongeza kidogo, then kama hivyo mnaweza kuona. Sawa, nikapiga bell hizi, ndio tuzihamishe kwa sababu tunaanza kupanga beat yetu. Nilipiga pads. Hizi ni solo, nitakuonyesha nilivyozipiga. Mute umeziona. Hizi umeziona. Hizi ni kicks tu zile zile nilizi modify. Hizi ni violin za kwenye orchestra na and choir za kwenye Nexus kama unavyoweza kuona. Okay. Hizi ni tunaita roll. Kama hivyo unaweza kaona hivyo. Bezi naikumbuka kama hivyo. Hizi ni solo. So tuanze kuipanga sasa. Beats mara nyingi inabidi ianze ikiwa katika level ya chini kabisa. Kwa hiyo nitaanza kuweka hivyo, nitaweka hivi, alafu nitakuja pattern hii. Hapana, no, sio hii, itakuja ni nadhani ni hii ya kama hivyo. Takopi hii. Sawa. Baada hapo beat inatakiwa inyanyuke. Kwa kama nataka inyanyuke, nitaweka effects hapa ya switch. Effect ya switch kama hivi. Nitaweka sasa ile mute. Eti mute strum ile strum hii hapa. Kwa hiyo tutaenda sasa kwenye, tutakopi kidude kimoja hapa kwenye pattern ya kick. Okay, ambayo ni hii.
Tutacopy, tutaenda tutapaste kwenye pattern ambayo iko tupu kabisa kama hivi hapa mna kitu, nitapaste. Kwa hiyo nitakuja nitaweka hapa hivi. Kwa hapa inabidi tuweke kidogo bezi iwe inachombeza, inamkaribisha mwimbaji. Sawa, nadhani bezi umeisikia hapo inachombeza hivyo kumkaribisha mwimbaji kwamba hey, unatakiwa uanze kujiandaa kuimba. Kwa hiyo hapo anapiga harmonies zile, analalamika vitu kama hivyo, lakini sasa tutazipunguza velocity ili ziwe kidogo na ile nature sionekane kama kompyuta. Sawa, hapo sawa tayari. Kwa hiyo nitakachokifanya tutaweka hii, mziki unaendelea tena, ni mziki mnene. Kwa nitakopi hizi nitaziweka hapa hivi. Beat inabidi imenyanyuka kwa kidogo, inapoa, msanii anaanza kuimba taratibu. Kwa hiyo tunakuja sasa kwenye kiki zetu. Sawa, kwa hiyo hapo tunakuja tunaweka sasa ile base yetu ambayo tuliipiga mwanzo kabisa. Tutaweka na ballad.
Hapa nitaweka namba, I think namba 9. Umeona kama hivyo. Sawa. Kwa hiyo hapo imepiga hizo drums, maana yake inatakiwa iingie kitu kinachoitwa, ngoja niweke crash hapa, kitu kinachoitwa chorus. Kwa hiyo utaweka chorus hapa, ni chorus, sio chorus, chorus. Sawa. Kwa hiyo tutatafuta kinanda ambacho kina, sio hiki. Okay. Ya, tutaweka pads, lazima tuweke pads.
Anyway, sawa. So kitu kimoja ambacho huwa nasahau au watu wengi huwa wanasahau ni kuweka kitu kinachoitwa solo. Kwa hiyo lazima upige solo ambapo wenyewe huwa wanajua wanavyozipiga. Kwa mimi nitakachokifanya baada ya kutoka bridge hapa itakuja solo. Kwa hiyo nitakopi hizi nitaweka hapa hivi. So solo inaanzia wapi? Solo inaanzia hapa, inaanzia hapa hivi, naenda kama hivyo, kitoka hapo inakuja. Kwa hivyo vyote ni solo. Kwa hiyo nitachukua, nitakopi hivi. Baada hapo nitarudi nyuma kidogo, nadhani kuna kingine hiki nitaweka navyo viwili, nitakopi tena, nitaweka hivyo, alafu nitakopi tena huyu. So actually beat yetu itaishia baada ya kufika hapa, tutamalizia na chorus. Kwa hiyo tutachukua chorus yetu ambayo ni hii, tutaiweka hapa. Kwa hiyo structure ya beat yetu inakuwa ni hivi. Structure inakuwa na, inaanza na intro, intro inakuja verse, verse, chorus, verse, chorus, bridge. Baada bridge inakuja solo. Umeona? Solo. Kwa hiyo sorry, ambapo solo inatakiwa ianzie hapa. Huyu ngoja tumtanue hivi, shie hapa, alafu iende hivi. Kwa hiyo solo inaendaje? Inaenda labda hapa. Anyway, kuna kitu nimekisahau ambacho ni pattern namba 12 kinabidi kikae hapa. Kwa Anyway, sawa, umeweza kuona jinsi tulivyoweza kuipanga. So kama una ubunifu na creativity zaidi unaweza ukaendelea, na tukutane tena kwenye video ya mwisho ambapo nitakuonyesha jinsi gani ninavyo mix pamoja na kuexport mziki ukiwa umekamilika.